Nam, habari za wakati huu na karibu katika makala ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Hii leo utakuwa nami Omary Katanga. Ni azima yako macho na masikio ni kupitisha kwenye taarifa kemkem za michezo ambazo tumeziandaa hapa kwa ajili yako. Timu ya Simba imepata mwaliko kutoka shirikisho la soka la Zanzibar ZFF kwa kucheza mechi mbili za kirafiki uwanja wa Amaan, ikiwa ni maandalizi ya mechi zijazo za ligi kuu ya NBC na ligi ya mabingwa barani Afrika. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amesema kikosi cha timu yao kinaondoka kesho jioni kwenda huko visiwani Zanzibar.
Katika kalenda hii ya FIFA timu yetu ya Simba imepata mwaliko kutoka chama cha soka cha Zanzibar ZFA ya kwenda kucheza mechi mbili za kirafiki, ambapo tutacheza mechi dhidi ya Kipanga FC ambao ni wawakilishi wa Zanzibar katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika, na mchezo huo itakuwa ni tarehe 25 saa 1:15 usiku katika uwanja wa Amani. Mchezo mwingine itakuwa ni tarehe 27 dhidi ya Malindi Sports Club na muda utakuwa ni huo huo saa 1:15 usiku katika uwanja wa Amani. Kwa sisi kama Simba, mwaliko kama huu tumeufurahia kwa sababu unatoa mwanya na fursa kwa mwalimu wetu Juma Mgunda kuendelea kukisoma zaidi kikosi chake, kwa sababu tumemkabidhi timu Mgunda, lakini hakupata muda mrefu, hakupata muda mzuri wa kukaa na wachezaji, kuwajua uwezo wao, tabia zao, lakini kupitia mechi hizi mbili za kirafiki na kambi hii ya Zanzibar ya siku 6, tunaamini ya dhati ya kwamba mwalimu Juma Mgunda atapata fursa na atapata muda mzuri zaidi ya kuendelea kuwaona vijana wake, kwa sababu kwenye mechi za kirafiki ambazo hazina pressure ndo muda sahihi wa mwalimu kuangalia zaidi vijana wake. Kwa hiyo sisi kama Simba tumepokea kwa mikono miwili mwaliko huu wa ZFA na kikosi kitaondoka hapa kesho saa 10 kuelekea visiwani Zanzibar, na tutarejea tarehe 28 kuja kuendelea na ratiba nyingine ya ligi kuu ya NBC pamoja na kuanza maandalizi rasmi kuelekea mechi yetu dhidi ya Primeiro de Agosto ya Angola.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu amesema timu ya Simba Queens inatarajia kuanza maandalizi ya ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake, ambapo wamepata mwaliko katika nchi kadha kwa ajili ya mechi za kirafiki.
Kwa sasa walikuwa kwenye mapumziko na naamini kabisa ndani ya muda mchache kutoka sasa watakuwa kwenye maandalizi sasa ya kushiriki mashindano hayo. Kwa hiyo program lazima zitahusu kupata mechi za kirafiki ili kujipima nguvu, na tumepata mialiko ya maeneo mbalimbali. Tumepata mwaliko kutoka Ghana, kutoka Ujerumani, Ureno, Hispania. Kwa hiyo tunaangalia wapi ambapo patakuwa ni mahala pazuri zaidi kwa ajili ya kufanya maandalizi ya timu, na mahala pazuri itategemea na aina ya mialiko ambayo tumeipokea, muda, mazingira, hali ya hewa ya huko na sehemu ambayo tunaenda kushiriki mashindano, kwa sababu hatuwezi kwenda kukaa sehemu ambayo inaweza kawa ni ya baridi sana wakati kule kwenye mashindano itakuwa ni joto, au kwenda kukaa kwenye eneo la joto wakati kule kwenye mashindano itakuwa baridi, au attitude ya hilo eneo iko chini huko tutakao, yani vitu vingi ambavyo vinaangaliwa kwa ajili ya kufanya maandalizi hayo. Tuniseme tu kwamba mashindano haya nadhani itakuwa ni msimu wa pili kufanyika, na Simba imekuwa ni timu ya kwanza kutoka Tanzania kushiriki katika mashindano hayo, na ndio maana nikasema kwamba tunamshukuru Mungu kwamba sisi tumekuwa wa kwanza, lakini tunawaahidi na tunawahakikishia Watanzania, wapenzi wa Simba na wapenda soka kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki kwamba tutaandaa vizuri timu yetu kwa ajili ya kushiriki mashindano haya na kushinda.
Timu ya Yanga imekiri kwamba mchezo ujao wa raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal ya Sudan utakuwa mgumu kutokana na uzoefu wa wapinzani wao, hivyo wanapaswa kujiandaa vizuri, hususan kutumia kwa usahihi nafasi nyingi za kufunga magoli wanazozitengeneza. Hayo yameelezwa na kocha msaidizi wa klabu hiyo Cedric Kaze.
Tumevuka hatua ya kwanza wakati tuna draw kucheza na Zalani, ni timu yenye tulikuwa hatufahamu hata kidogo. Kipindi cha kwanza cha mechi ya kwanza ni kipindi chenye tumetumia kuangalia tunacheza na timu ya aina gani, ina attack aje, ina defend aje. Kwa hiyo lakini siwezi nikatoa assessment ya Yanga kwenye hiyo mechi juu naamini kama opponent hakukuwa kwenye kiwango chenye kinaweza kunipatia assessment yenye iko Sahihi juu ya timu yangu, lakini kitu kizuri ni kufuzu hatua ya kwanza, na hicho ndio kitu muhimu. Sasa hivi tunaenda ni kweli kucheza na Al Hilal. Naamini kama ni mechi yenyewe sisi wote tuna chance ya kuqualify. Tumeangalia mechi zote mbili, mechi ya kwanza ya waliochezea Ethiopia na mechi ya marudiano. Naamini kama tuko 50-50. Sisi wote tuko na chance. Ni mechi yenye itakuwa decided kwa details ndogo ndogo, na pia naamini kama kuna kitu chenye sisi wenyewe inabidi tubadilike kidogo. Ni kuna wakati tunacheza tunakosa magoli mengi wala tunakosa opportunities mingi za kufunga katika mechi za vile. Ni mechi zenye ziko tight, inabidi kila opportunity unapata uimalizie, wala hata ukipata mbili umalizie moja, lakini na pia ni kukuwa makini kwenye hizo dakika 90 za mechi ya kwanza na dakika 90 za mechi ya pili.
Kwa upande wake, meneja wa Yanga Walter Harrison amesema kikosi kinaendelea vizuri na mazoezi na wao wanaheshimu kila mpinzani anayekatiza mbele yao.
Kila kitu kinaendelea sawa mpaka sasa hivi baada ya kuingia kwenye hatua ya kwanza sasa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Focus inahamia sasa kwenye mchezo unaofuata raundi ya kwanza dhidi ya Al Hilal, lakini kabla ya hapo kuna michezo ya ligi ambayo tutacheza. Kwa hiyo hicho ndio kinachofanyika sasa hivi. Watu wanaizungumzia sana mechi dhidi ya Al Hilal, lakini kuna majukumu la kwenye ligi pia ambalo tuko nalo ambalo nalo ni kipaumbele kikubwa, kwa sababu ili uweze kupata nafasi ya kuja kwenye Champions League lazima uhakikishe unafanya vizuri kwenye ligi. Kwa hiyo hicho ni kipaumbele chetu. Kwa hiyo maandalizi ya kuelekea kwenye michezo yote hiyo ya ligi pamoja na Champions League yanaendelea vizuri mpaka sasa hivi, na kama ambavyo unaona watu wamerejea mazoezini leo kwa mazoezi haya ya gym, na programu itaendelea kulingana na jinsi ambavyo imepangwa na technical bench, na tuna imani tutakuwa kwenye wakati mzuri sana wa kuweza kufanya vizuri kwenye ligi, lakini pia kwenye Champions League ambayo nadhani ina kiu ya watu wengi sana kuona tukiwa tunaenda kwenye hatua za juu zaidi.
Timu ya Azam FC imewasili salama salimini mjini Ndola nchini Zambia kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho wa kirafiki dhidi ya miamba ya Afrika kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo TP Mazembe. Mchezo huo wa kimataifa wa kirafiki utaanza majira saa 10 jioni kwa saa za Tanzania na kuonyeshwa mubashara na Azam Sports 1 HD. Pascal Kabombe ambaye yupo nchini Zambia anaeleza.
Hapa ni katika mkoa wa Copperbelt katika mji wa Ndola, zaidi ya kilomita 1000 kutoka Dar es Salaam mpaka hapa. Timu ya Azam FC ikifika hapa majira ya mchana na kufikia hotelini kujipumzisha, na baadaye majira ya alasiri wakafika kwenye uwanja huu wa Levy Mwanawasa, ukitumia jina la rais wa zamani wa nchi ya Zambia, kuweza kupasha misuli yao moto kwa ajili ya mchezo wa kirafiki hapo kesho dhidi ya TP Mazembe. Wachezaji kama ambavyo wanaonekana kwa nyuma yangu hivi wanaendelea kufanya warm up, kujiweka mwili sawa sawa kwenda kupambana na TP Mazembe siku ya kesho kwenye uwanja huu ambao mimi nimesimama hapa.
Ya kikosi kiko madhubuti kabisa. Kama ambavyo inaonekana wachezaji wako mazoezini, ni mazoezi mepesi ya kurudisha utimamu wa mwili baada ya safari, kurudisha mwili kwenye hali yake ya kawaida kabla ya mchezo. Mchezo mgumu kwa sababu timu tunacheza nayo ni ngumu sana. TP Mazembe ni timu kubwa ambayo imeshashinda kila kitu Afrika. Imeshinda Champions League mara 5, imeshinda Confederation Cup, imeshinda Super Cup, yote imeshinda. Kwa hiyo tunacheza na timu kubwa sana. Kwa hiyo sisi tutakwenda kwenye mchezo huu tukilenga matokeo kwa sababu tunacheza ili tushinde, lakini hasa mwalimu lengo lake kuu ni kuwaangalia wachezaji wake, hasa wale ambao hawajacheza kabisa.
Ni Thabiti Zakaria Chumu akituelezea kuhusiana na timu pamoja na mchezo wenyewe ambao utafanyika kesho majira ya saa 10 alasiri kwa saa za Zambia, ambayo ni sawa na saa 11 kwa saa za nyumbani Tanzania. Afrika Mashariki itakuwa ni saa 11, lakini kwa huku itakuwa ni saa 10 alasiri. Mimi ni Pascal Kabombe, mpaka kesho wakati tutakapokuwa live moja kwa moja kutoka hapa Ndola. Pascal Kabombe, Azam Sports, Zambia.
Wakati bondia wa kimataifa wa Tanzania Twaha Kassim Kiduku akitarajia kupanda ulingoni Jumamosi hii kumkabili Ado Khalid wa Misri, wajasiriamali na uongozi wa mkoa wa Mtwara wamefurahishwa na ujio wa pambano hilo, wakikiri kuongezeka kwa fursa za kibiashara. John Kasembe anaripoti.
Baadhi ya wajasiriamali wameeleza manufaa wanayoyapata katika kipindi hiki.
Kwa hiyo kwa ujio wa mashindano haya mabasi yetu yameongezeka sasa hivi na yameongezeka kutoka mawili kila siku mpaka matatu, ambapo tunashukuru wadau ambao wameleta haya mashindano kwa mkoa wetu wa Mtwara, na sisi tumepata fursa.
Mji umechangamka, fursa za biashara zinaonekana, na pia sisi kama vijana hususan sisi watu wa bodaboda tunajipatia kipato ambacho tofauti na siku ambazo zimepita.
Kwa siku za nyuma ulikuwa unafanya biashara unapata abiria wachache, lakini sasa hivi kuna ongezeko la abiria kidogo.
Licha ya ongezeko la fursa hizo kwa wajasiriamali hao, bado mkoa wa Mtwara umejidhatiti katika kufungua milango ya kiuchumi, ambapo mkuu wa mkoa wa Mtwara amefafanua matarajio hayo wakati wa ziara ya mabondia Twaha Kiduku na Karim Mandonga waliotembelea miradi mbalimbali ya kimkakati ya maendeleo, nao wakaeleza walichokishuhudia.
Na tutaendelea kuwatembeza kwenye miradi mingine ya kimkakati. Tutaenda kwenye uwanja wa ndege, tutaenda pia hospitali ya kanda na baadaye wataenda kwenye kuona soko la feri pale na miradi mingine. Lakini kubwa ambalo nimefurahi nalo, ujio wao umeendelea kuifungua Mtwara kwa sababu ya shughuli za kibiashara zimeongezeka.
Mimi napenda tu kumwambia mkuu wa mkoa wa Mtwara pamoja na DC, tunawashukuru kwa sapota yao na Mungu awabariki sana. Mimi naamini tarehe 24 naenda kuwakilisha Tanzania, naamini nitafanya vizuri, kikubwa dua zao.
Nimekubali Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama anazidi kupambana kwa taifa lake, na uongozi alioteua wako imara na wanapiga kazi kama Mandonga mtu kazi.
Zimebakia siku mbili kuelekea pambano hili la kimataifa linalotarajiwa kufanyika katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Shamra shamra na ongezeko la fursa limethibitishwa na wafanyabiashara waliopo mkoani Mtwara. Kutoka katika mkoa huu wa Mtwara, mimi naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Naam, nikusihi tu uendelee kusalia hapo hapo. Baada ya muda si mrefu tarejea tena kuendelea na makala haya ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omary Katanga. Karibu tena tuendelee na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omary Katanga. Bondia Twaha Kiduku, mzee wa Shosho, leo amezungumza na waandishi wa habari kuhusu maandalizi yake ya pambano la Jumamosi dhidi ya Abdul Khalid wa Misri.
Niko sawa, napenda tu kuambia ndugu zangu wa Tanzania, dua zao, support yao kuja uwanjani, na ambao hawatojaliwa basi wakae kwenye ma TV na dua zao tu kuniombea. Mimi naamini sitaweza kuwaangusha. Yani Mako Dinda, Mako Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma, shosho easy power.
Naye bondia Abdul Khalid tayari yupo Dar es Salaam na leo ametamba kwamba Jumamosi anakwenda kumuonesha Twaha Kiduku kwamba yeye ni bora na ni bingwa ukweli.
أول ما وصلت المطار أهلها كلهم ناس كويسين واستقبلوني استقبال كويس واتصوروا معايا ورحبوا بيا كويس جدا لحد ما وصلت الفندق.
Tangu niwasili mahali hapa, nimekutana na watu wema. Hali ya hewa ni nzuri, mazingira pia yamenivutia.
وبصراحة بلد جميلة أكتر مما كنت أتخيل إنها تبقى إن شاء الله.
Hakika Tanzania ni nchi nzuri sana. Mimi ni champion.
ما لعبتش مع حد أفريقي قبل كده دي أول مرة أنافس حد أفريقي.
Mimi ni champion nchini kwetu Misri. Mimi sio bondia wa mchezo mchezo. Na kuwa champion nchini Misri inakuhitaji uwe umeshinda mapambano mengi zaidi. Na mimi nimefanya hivyo.
محترفين
Ila sijawahi kupigana na bondia yoyote zaidi ya nchini Misri hapa Afrika. Mara nyingi nimekuwa nikipigana na bondia kutokea Uarabuni.
أول مرة أشوفه أو كنت أعرفه كان في مصر،
Nilipata bahati ya kumshuhudia Twaha Kiduku alipokuja kupigana nchini Misri kwenye pambano lake.
كان بينافس المصري الأسباني، كنت أنا كمان معاه في نفس ال fight.
Nilimshuhudia, nilimuona kuwa ni bondia mzuri mwenye nguvu, lakini nimekuja hapa kupigana naye na kuonyesha kuwa mimi ni bora zaidi yake.
فبصراحة كان ملاكم كويس وعجبني، ملاكم قوي، ملاكم power.
Nimekuja hapa kumuonyesha na kufundisha yale ambayo hayajui ulingoni. Nachoweza kuambia Watanzania ni kuwa waje kushuhudia na waje kujionea namna nitakavyompiga Twaha Kiduku, namna ambavyo nitamuonyesha kwamba yeye si lolote kwangu.
وأنا شرف ليا ان أنا أكون هنا النهارده عشان مستواها وان شاء الله الفوز ان شاء الله. أقول لكل شعب تنزانيا ان القتال دوت قتال قوي جدا
Uwezo wake bado kwangu, lakini mimi ni bora kuliko yeye. Mimi sio bondia wa mchezo mchezo, na sina muda wa kuongea na wala sina maneno mengi.
ما بين ملاكم. عندنا إحنا عندنا في مصر كبيرة،
Kikubwa ni kwamba aje uwanjani.
هتتمنى تشوفوها، هتحبوا تتفرجوا على الملاكمة اللي عندنا، لأن مصر من الدول القوية جدا في الملاكمة.
Nachojua mimi ni kwamba nimekuja kupigana na kuondoka na mkanda.
Tumtazame sasa bondia mwenye mbwembwe nyingi na kipenzi cha Watanzania wengi kutokana na tambo zake anazozitoa. Karim Mandonga amesema hajaenda Mtwara kushangaa bali kufanya kazi. Hivyo mpinzani wake Salim Ali kutoka Tanga ajiandae kwa kupigwa kama ngoma.
Katika uwanja Nangwanda sijaona, basi mimi nitaonyesha jambo la kigeni kwa wanamtwara. Nitakupigia ngumi mchomoko kama kanichukulia mke wangu. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Kwa sababu washabiki wangu wengi wanakuambia Mandonga, sisi tunafurahi tukiona unapigwa. Yaani hakuna binadamu anaozoea kupigwa. Mtu ana mamake, ana babake, lakini wakiwa wanampiga kila siku mtoto wao, inafikia hatua mtoto anahama nyumbani. Kwa hiyo linaotokea Nangwanda, Mandonga mtu kazi, ni kwenda kumpiga mtu ngumi mchomoko kama amenichukulia mke wangu. Yaani hiyo desturi ya chinja ua itatokea Mtwara Nangwanda sijaona. Kwa hiyo nashukuru kwanza, nimefanywa surprise kubwa, nimetembea sehemu nyingi na waheshimiwa, nimeiona miradi ya Mheshimiwa Mama Samia, mama yetu. Nimeona miradi ya mama, juhudi zake zinavyoonekana na uongozi wa Mtwara. Kwa hiyo Karim Mandonga mtu kazi, sijakuja kinyonge. Yaani sijakuja kinyonge. Namshukuru sana Semunyu kunileta Mtwara.
Mkoani Morogoro, nyumbani kwa bondia Twaha Kiduku, mashabiki wametamba kwamba mwamba huyo lazima apate ushindi Jumamosi hii dhidi ya Abdul Khalid. Teresia Mwanga ameandaa taarifa ifuatayo.
Morogoro, kinachozungumzwa sasa ni ngumi tu. Hapa niko na timu Kiduku, wao matumaini yao zikiwa imesalia siku moja tu kuelekea pambano la Kiduku.
Mtu wa Kiduku anampiga KO mtu mapema sana kama kawaida yake vile. Kama Dullah Mbabe tulivyompiga mapema sana. Raundi 5 afiki yule mtoto.
Kwa Twaha tuna matumaini ushindi atauleta Morogoro. Kuhusu swala la kwenda Mtwara ni majali ya Mwenyezi Mungu. Ikitokea unaweza kwenda, kama haijatokea unaweza ukamsapoti hata kwenye televisheni yako, unakaa na watu unaangalia pambano.
Kiduku yuko vizuri, ana mazoezi ya weledi wa juu. Tumeshampiga Dullah Mbabe, tushampiga yule Mkongo, kwa hiyo hapa tunaenda kumwandamiza. Yaani sasa hivi mwendo wa ubabe ubabe tu, umeona? Bendera chuma, mlingoti chuma. Umeona? Tipu mchanga, tipu kokoto, umeona? Na sisi hatunaga utani kwenye lingo, umeona? Tunaua.
Nataka kuona mbio za kinyonga, choma pole moto. Utamwona Twaha Kiduku kama ananyata au anakimbia. Anapigwa raundi ya kwanza, ya pili kacheleweshwa. Raundi ya kwanza kaumia, ya pili kachelewa. Kwa Twaha Kiduku.
Ni mashabiki wa Twaha Kiduku hapa Morogoro. Wao wanaamini kuwa Twaha atampiga Misri na kumgaragaza.
Atoki Misri.
Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Timu ya taifa ya soka ya Tanzania chini ya miaka 23 kesho majira saa 10 jioni uwanja wa Azam Complex itacheza mchezo wa mkondo wa kwanza kuwania kufuzu kombe la mataifa ya Afrika kwa vijana dhidi ya Sudan Kusini. Kocha mkuu wa timu hiyo Hemed Suleiman maarufu kama Morocco na nahodha Kevin John maarufu kama Mbappe wamezungumzia maandalizi yao.
Tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho. South Sudan ni timu ambayo ina improve kila siku baada ya siku, lakini mimi naamini kwamba tuna kikosi kizuri hasa kwa age ambao wapo na kufanya mazoezi katika muda ambao tumepata kufanya training, wameadapt haraka zaidi kuliko matarajio yangu. Kwa hivyo mimi naamini tuko vizuri na tutapigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Ni timu nzuri, wanacheza mpira wa nguvu. Bahati nzuri vile 2010 nilienda kule kwao wakati nafikiri under 17 Eastern Central wanapojaribu kuanzisha, tulikuwa na mashindano kule. Kwa hivyo since last time nawafuatilia na nawajua ni timu ambayo wanatumia mpira wa nguvu kama ambavyo nimesema mwanzo. Ni nchi ambayo wanajaribu kuhakikisha kwamba mpira wao unakuwa kwa haraka zaidi.
Wachezaji wote tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunajua umuhimu wa mechi ya kesho, ni mchezo muhimu kwetu, ni mechi ya kufuzu AFCON. So lengo letu sisi ni kufuzu AFCON, so hatuwezi kufuzu kama hatujashinda mechi ya kesho. Kwa mchezo wote ambao uko mbele yetu ni lazima tupate matokeo. Tunaheshimu wapinzani, ni timu nzuri, wanatujua na sisi tunawajua. Tumekutana mara kadhaa kwenye michuano tofauti, so itakuwa ni mechi muhimu sana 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 kwetu. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji, nikiwa kama kiongozi wa wachezaji wenzangu, naona morali yao, tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho kuweza kupata matokeo mazuri ya ushindi nyumbani na kuweza kupata matokeo mengine ugenini ili tuweze kwenda kwenye hatua inayofuata.
Kwa nukta hiyo tunahitimisha makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki, mimi ni Omary Katanga. Muda si mrefu nitakuwa nawe tena kwenye kipenga cha mwisho na Osman Kazi. Tuna jambo letu pale. Kwa sasa hadi wakati mwingine.